Wangwana wa Nyeri hamjambo? Nyeri hamjambo? Nyeri hamjambo? Andũ aitũ mũrĩega? Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Nyeri, nione kwa mkono. Hey! Ala, naona mko chonjo, naona mmejipanga. Nyeri mmeamua, mjaamua? Nyeri mmeamua, mjaamua? Ni hustler ama ni kitendawili? Ni hustler ama kitendawili? Ni UDA ama kuzimia? Ni UDA ama kuzimia? Wale wanasema ni UDA, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Basi wangwana, watu wa Nyeri, mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani, na mimi nataka niwashukuru watu wa Nyeri. Mi naona pengine boss, songa songa kidogo hivi, naona watu wengi wako mbali huko, tusonge kidogo, songe songe kidogo, songe songe kidogo. Basi haya, basi wangwana, watu wa Nyeri, aya, nafikiria pengine hapo ni sawa. Basi wangwana wa Nyeri, wacha niwaombe hawa watu, hii mabango ni mzuri sana, lakini tuteremshe chini kidogo tafadhali, tafadhali tuteremshe chini kwa heshima, tafadhali, nawaomba kwa heshima. Boss, teremsha hiyo kibando. Basi wangwana wa Nyeri, hamjambo? Nyeri hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuonane tena kwa mkono, nione mnisalimie. Basi mimi nimesema nawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani Nyeri. Nawaambia asante sana kwa sababu tuliomba kura yenu na ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi. Sichoki kusema asante sana watu wa Nyeri. Neguo. Na mimi nataka niwaambie, kwa kura zenu ndio tumetengeneza serikali ya Kenya. Tumejenga reli kilomita 700, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, wakiwemo watu karibu 200,000 wa Nyeri County. Neguo, hapa Nyeri mulikuwa na colleges mbili ya teknolojia. Leo tumejenga 4 technical training colleges in Nyeri County. Tumejenga kule Kieni, tumejenga Mathira, tumejenga Mathioya na tumejenga hapa Tetu. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka vijana wa Nyeri wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia ili tuwapange na ajira tukienda mbele. Neguo. Neguo kana tiguo. Hapa Nyeri tumeweka equipment ya karibu milioni 500 kwa hospitali yenu hapa. Ndio watu wa Nyeri wawe na ICU, wawe na radiology, wawe na ile renal unit, ndio matibabu ipatikane hapa Nyeri, watu wasisafiri kwenda Nairobi, kwa sababu we want Nyeri to be a county with a difference. Tunaelewana jameni? Watu wa Nyeri tumeelewana? Lakini mimi nawauliza, si mnajua Tarehe 9 mwezi wa 8, si mnajua tuko na nafasi ya kujenga serikali ingine? Watu wa Nyeri, mko na habari? Mlipata habari kamili ama muktasari peke yake? Mko na habari kamili? Tarehe 9 mwezi wa 8, mimi nawauliza, mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Na nyinyi Nyeri, tarehe 9 mwezi wa 8, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Nyeri mmesema hamupangwingwi. Ati Nyeri mmesemaje? Na Mlima mmesemaje? Na Nyeri Town mmesemaje? Sasa mimi nataka niwaulize, ati kuna watu kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Surely, surely. Yaani mimi nataka niwaulize wangwana wa Nyeri, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua. Sasa wale watu wa kiburi mingi ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili, sisi tunawaambia mwaka huu tunapanga serikali ya mahasla, tunapanga serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, tunapanga serikali inaelewa bei ya mbolea, tunapanga serikali inaelewa matibabu ya mwananchi. Na wale wametuzoea na kutupanga, mwaka huu tunawaambia watajua hawajui. Ati watajua? Ati watajua? Nyeri mnasema watajua? Watajua hawajui. Sasa niwaulize watu wa Nyeri, wacha tu tuambiane ukweli mapema ikiwa mchana. Ati mtu ya kitendawili ati anataka kuja abadilishe katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya rais, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione kwa mkono. Bwana, si tubadilishe uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya wa vijana, ndio tupange biashara ya kila mtu. Pale kwa wera ni wera, pale kwa bottom up, tupange mambo ya chakula, tupunguze gharama ya mbolea, tupange uchumi kwanza. Tupange uchumi ama katiba? Sasa tumekubaliana tunapanga uchumi kwanza. Hebu nione wala anasema tunapanga uchumi, tunapanga uchumi. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Nyeri, tunaelewana? Sisi tumekubaliana hatutaki siasa ya ukabila, hatutaki siasa ya chuki, hatutaki utapeli, hatutaki mambo ya kudanganyana, hatutaki ukora. Na ndio sababu tumesema tunaunganisha Kenya mzima. Watu wengi wametapeliwa kwa hii siasa, na mwaka huu ndio mwaka wa kumalizana na madharau na utapeli na ukora na udanganyifu tarehe 9 mwezi wa 8. Neguo neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania, nĩtũraiguithania biũ kabisa. Wale wanasema tunaelewana. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sawa sawa, si mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa? Si mnaona JB Muturi speaker wetu yuko pale? Si Moses Kuria yuko area? Si Bwana Mutua yuko area, gavana wa Machakos? Si Bwana Kingi ameungana na sisi? Si Wetangula ameungana na sisi? Kwa sababu tunataka kuunganisha Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Tunaungana kwa sababu tunataka kuondoa siasa ya ukora na siasa ya utapeli ili tuweze kutengeneza Kenya ambayo itawafaa Wakenya wote.
Watu wa Nyeri, mtaunga sisi mkono jameni? Tutatembea pamoja, tuihamue, tuihamue fiu pamoja. Hebu nione wala anasema tuko pamoja, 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 pamoja. Na ndio tumesema hivi, ajenda yetu number 1, tunapanga ajira ya vijana wetu. That is our priority number 1. Tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, hawana ajira. Hapo ndio tutaanza kubadilisha uchumi, tuweke pesa bilioni 100 ya kwanza tunaweka kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Neguo, wale wanasema ati wanataka kubadilisha katiba watengeneze vyeo ya viongozi, tunawaambia hapana, wangoje kwanza tubadilishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana. Watu wa Nyeri, mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnataka tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Tupange uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana. Hawa vijana waweze kujisimamia, tuwalete kutoka bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Ai, naona mmejipanga mbaya sana. Mko chonjo, mko rada sana. Asanteni sana, asanteni sana. Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni ndogo, wewe mtu wa Nyeri hapa, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ile kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Na ndio tumesema kazi, tuko na watu milioni 15 wanafanya kazi ya micro and small enterprise, wale wa chini, wafanyabiashara wa chini. 15 million Kenyans are in the micro and small enterprise space. Na tunasema hawa wafanyabiashara wengi wanahangaika, hawana mahali pazuri pa kufanya biashara, hawana sheria ya kulinda biashara yao, na vile vile hawana pesa ya kuinua biashara zao, they cannot access credit. Na sisi tumesema hivi kama Kenya Kwanza, mwaka huu ni mwaka wa kuambiana ukweli. Hawa Wakenya milioni 15 ambao wanaendesha biashara yao ndogo ndogo, tumesema tutajenga soko ili hawa wafanyabiashara wawache kufanya biashara barabarani, wasipigwe na mvua, wasihangaishwe na jua. Tujenge soko ya kisasa ili wafanyabiashara wetu wafanye biashara, kwa sababu wera ni wera. Na tumesema hawa wafanyabiashara kwa sababu hawana mahali ya kukopa pesa, hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed. Tumesema tunaweka hazina maalum shilingi bilioni 50 ya micro and small enterprise, ndio mama mboga na bodaboda waweze kupata mahali ya kukopa pesa kuinua biashara yao. Neguo, tunaelewana? Hawa watu wa chini hawana mahali ya kukopa pesa, ndio wanaenda kwa Shylock. Shylock anakupatia 1000, anakuambia jioni urudishe 1100. 10% per day. Iko biashara inaweza kufanyika kwa 10% per day? Ndio tunasema we must ensure that micro and small enterprises have access to credit, ili wale mnapata shilingi 200 kwa siku tuwasaidie mfikishe 1,000 kwa siku, ndio kila mtu aweze kusimamia familia yake na tuweze kutembea barabara moja. Watu wa Nyeri tunaelewana? Neguo, tukiwa hapa Nyeri tunataka kusema sisi kama Kenya Kwanza tumekubaliana tunaweka guaranteed minimum return kwa ile mazao yote, kama ni ya kahawa, kama ni ya chai, kama ni maziwa, kama ni avocado. Mkulima atajua kabla hajaenda shambani, atajua atalipwa pesa ngapi kwa kilo moja ya mazao yake, ndio aweze kuinvest akijua ya kwamba atapata soko na atapata bei ya sawasawa. Neguo, tunaelewana jameni?
Na tumesema kabla ya Disemba mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Every citizen of the Republic of Kenya. Tunakubaliana jameni? Watu wa Nyeri tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati hiyo maneno William Ruto anasema na Kenya Kwanza ati haiwezekani. Mimi ndio nimesaidiana na Uhuru Kenyatta tukajenga reli kilomita 700. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga barabara 10,000 kilometers. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Ni kweli ama si kweli? Kwani hawa watu wa tiketi ya madharau walikuwa wakati tulikuwa tunafanya kazi hiyo na Uhuru Kenyatta? Walikuweko hawa watu wa madharau? Watu ya tiketi ya madharau walikuweko? Walikuweko. Siku ile tulikuwa tunapanga kuunda serikali 2013, tiketi ya madharau walikuwa na sisi? Kitendawili alikuwa na sisi? 2017 Kitendawili alikuwa na sisi? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, mnataka kuniambia ati sisi watu milioni 10 tuliunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati sisi hatuna mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kukodeshewa mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, hapana. Sio ni madharau? Sio ni madharau makubwa? Sio ni madharau makubwa? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri na watu wa hapa Mlimani, tuko pamoja, tuende pamoja, ama mko na maneno ya kusema ya kwamba huyu mtu ya kitendawili si tunamjua ama hatumjui? Si tunamuelewa pia? Mimi niko na maswali mawili ndio nimalize. Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Watu wa Nyeri, nyinyi mnasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Swali ya pili, swali ya pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga na wadosi, kampuni kubwa, watu wanajulikana. Ati nyinyi wale wa chini kina mama mboga mngojee, ati pengine wale wakishafaulu pesa itateremuka iwafikie. Tumengojea miaka 50, trickle down economic model haijafika huku chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema trickle down economics haifanyi kazi. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, mnataka tuendelee kupanga na juu na kampuni kubwa na wanaojulikana, mngojee hapa chini na mjui yatafika lini, ama mnasema tubadilishe? Tubadilishe, tuanze na huku chini safari hii. Mnasema tubadilishe, tuanze na chini, huku kwa mama mboga na huku kwa watu jobless na wale wa boda na wakulima wadogo, ndio tupande pamoja, yani bottom, alafu tuende up, bottom, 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 bottom. Watu wa bottom up, nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Mimi niko na swali moja ya mwisho. Only one question ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Only one question. Sasa si mnajua tunashindana na ule jamaa wa kitendawili? Si mnajua alikuwa anajificha nyuma ya Uhuru? Si saa hii ameenda kujificha nyuma ya Martha? Lakini mimi nataka niwaulize, huyo jamaa tunamjua hata ama hatumjui? Kwani ni mtalii ametutembelea? Kwani ni malaika ameshuka? Kwani ni mgeni ametutembelea? Kitendawili tunamjua ama hatumjui? Tunamtambua hatumtambui? Mimi nauliza nyinyi, Kitendawili si ni ule jamaa ule ambaye alisumbua Mwai Kibaki na mkeka na choo? Si ni ule jamaa ambaye anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule jamaa wa kujiapisha? Si ni ule jamaa wa kung'oa reli? Si ni ule jamaa ako na shida na sadaka kanisani? Si ni ule ama ni mwingine? Si tunamjua? Si tunamjua? Si ni ule ana ajenda, ule wa TV Mtialala na Ria? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, hata nyinyi mkipima, Bila ya kumdharau mtu, yule mzee wa kitendawili hajafanya kazi yote inajulikana. Kazi yake ni kulalamika, kazi yake ni utapeli. Ametapeli huyu, ametapeli huyu, alitapeli watu wa NASA akavunja. Amekuja Jubilee amevunja, amekuja ameenda Azimio, wa mwisho kutapeliwa Kalonzo Musyoka. Sasa Kalonzo ako nyumbani anachunga ng'ombe. Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize, huyo jamaa kama anaweza kutapeli viongozi wenzake, nyinyi wananchi mtapona kweli? Si atatuzamisha sisi wote, ama mnasemaje? So mi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, tufanye kazi moja, harambee moja tu ya mwisho, tarehe 9 mwezi wa 8, tupandishe bwana Kitendawili kwa wheelbarrow na tumupeleke express mpaka Bondo aende apumzike. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Kitendawili tumsaidie, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumzike. Wangapi wanakubaliana mimi tufanye hivyo? Ama ni aje watu wa Nyeri? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, bwana Kitendawili, kuna msemo unaosema you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Siku yako ya kiyama imefika, my friend. Umedanganya watu ya kutosha, umetapeli watu wa kutosha, umevunja machama ya kutosha. We have a date with you tarehe 9 mwezi wa 8, tukufungie safari ya mwisho, uache kusumbua Kenya tena. Ama ni aje Nyeri? Tumekubaliana? Na Kitendawili wakati atakuwa anaenda nyumbani, si ataenda na vifaranga yake wale wote, ama vifaranga watabaki? Watatembea wote? Kina Kameko watatembea na wale wengine wote watatembea. Haya, mimi niko hapa na ndugu yangu, na mimi nataka niwashukuru watu wa Nyeri. Si mumetupatia kanda ya wera, anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anatosha ama hatoshi? Rigathi Gachagua anatosha ama hatoshi?
Andũ a Nyĩrĩ, nĩ inyuĩ mũkauma ũguo nĩ kũnyenda. Ũi, kaĩ mwanyenda atĩa? Eh? Andũ a Nyĩrĩ, nĩ inyuĩ mwoka kũnyamũkĩra na kũnangĩra ndehetwo nĩ njamba ĩno mũrata witũ yauga andũ a Nyĩrĩ nĩ marũgamĩte nayo, ona ĩmacokerie guoko, ĩmahe mũthamaki, tondũ Kĩbakĩ witũ nĩarainũkire kũgĩa na mũthamaki ũngĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ. Nĩ mũkenete? Nĩ mũkenete? Mũkĩndora nĩ ngũconora njamba ĩno, inyuĩ no ndĩmũconore. Tũraririe na njamba ĩno ĩranjĩra kanda ya wĩra ndĩrenda ũke ũndeithie tũteithanie tũcokie gĩtĩo kĩa andũ a Kenya, tũmacokerie ũtonga wao, mekĩre kĩndũ mũhuko, onao mangĩrĩa kĩndũ matingĩthũa. Nĩguo njamba ĩno ĩranjĩrire. Mwarora wĩra ũcio nĩ ngũhota tũthondeke kahũa gaitũ, tũthondeke macani, tũthondeke iria, tũthondeke biacara, biacara yothe ĩgitĩrwo, ya mama mboga, ya nduthi, ya mĩarĩro, o mũndũ wothe ekĩre kĩndũ mũhuko athomithie mwana wake. Nĩguo andũ a Nyĩrĩ, njamba ĩno nĩ yatwĩkire wega, njamba ĩno nĩ ya irĩko, rĩu nĩ twamĩhoka biũ. Kwĩ mũndũ wĩna nganja? Kwĩ mũndũ wĩna nganja? Njamba ĩno no tũmĩhokere bũrũri wa Kenya rĩu. Nĩ yonania nĩ njamba ya ma na kĩhoto, atĩ ũngĩmĩka wega ndĩngĩgwĩka ũru. Maũndũ macio ĩratwĩrĩra Niĩ twacira nayo na nĩ mũĩ ndirĩ mũkĩgu, ndirĩ mũgĩ mũno, no ndirĩ mũkĩgu, ndĩ hau 50%. Twacira na njamba ĩno nĩ na mũbango wa gũtũcokeria ũtonga witũ, tondũ Mũgĩkũyũ angĩgĩa kĩndũ nĩwe prime minister gwake, na mũka wake nĩwe deputy prime minister, na ciana nĩcio ma minister. Kwoguo ndĩrenda tũrĩkanĩre tũsapote njamba ĩno nĩgetha ĩtuĩke mũthamaki wa Kenya, na niĩ njikare hau nũgamĩrĩre maũndũ manyu na ndikahinga ritho, ndĩkoragwo ndĩ ritho 24 hour 7. Nĩguo na nĩgetha ndĩ kwa njamba ĩno, tondũ nĩ mũĩ nani nĩ njũĩ kũhang'a, ndona kĩndũ ngoya ngamũinũkĩria, katiguo anake aitũ me gũkũ matiandĩkagwo njeci, nĩ tũkũmwandĩkithia. Nĩguo airĩtu aitũ na anake tũmwandĩkithie borithi. Nĩ mũĩ tũrarĩ na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, njeci ĩrandĩkagwo andũ acio ma Uhuru makoya magatwara na kũu, ithuĩ tweroragĩre ũguo ikĩhĩtũka, na nĩ ithuĩ twathurire thirikari ĩno. Thirikari ya Ruto, anake na airĩtu makumagara magathũkũme nĩgetha moke marore aciari ao. Nĩguo mũkwenda tũrũgame na njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, ĩno yagĩrĩirwo gũthiĩ Ũganda, nĩyo mũrenda? Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Namba igĩrĩ, andũ a Nyeri Town, andũ a Nyeri Town nĩ ndĩmwendete, nĩ njũĩ mathĩna marĩa mũgereire rĩrĩa mwathire mũgĩthura mũmbunge wa ODM. Nĩ mũkũrũnga rita rĩrĩ, nĩ mũkũrũnga. Nyamũ ĩno ĩretwo Azimio nĩ ODM na ODM nĩ Jubilee. Inyuĩ no mũthurĩre mũjumbe wa Raila, inyuĩ no mũthurĩre mũjumbe wa Raila, nĩ mũgũtũthurĩra mũjumbe wa UDA ũrĩa tũrĩrutaga wĩra nake. Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Ũyũ nĩ aigana marauga nĩ mwathire marenge ũyũ? Andũ aitũ, Mutahi wa Kahiga nĩ arutĩte wĩra, Mutahi wa Kahiga nĩ arutĩte wĩra. Mwarimũ nĩ aigana marauga nĩ ngavana Mutahi wa Kahiga? Ndĩramwĩra reke tũcokie Mutahi wa Kahiga, nĩ arorete njĩra itũ wega na agekĩra thayũ, na no ngwenda mũhe ngavana wakwa wa UDA nĩgetha tũrore maũndũ manyu. Nĩ aigana marauga nĩ ngavana Mutahi wa Kahiga? Asante. Twĩna senator nĩ mũgũtũthurĩra wa UDA, etagwo atĩa? Etagwo atĩa? Nĩ aigana marauga nĩ wa Matinga nĩ seneta wa Nyĩrĩ? Andũ aitũ, rĩrĩa mbara yanenehire rĩ, arũme othe makĩũra rĩ, ndatigirwo na mũtumia wĩtagwo Mũkami. Mbara yaneneha ndorire ũyũ mũtumia, rekei tũmũhe gĩtĩ nĩgetha tũrute wĩra nake, nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ maitũ. Twĩna ma MCA maitũ ma UDA, meha ma MCA maitũ ma UDA? Eha mũndũ ũgwĩtwo Mbogo? Haica hau Mbogo. Haya, Mbogo nĩ wocio. Nĩ aigana marauga nĩ Mbogo? Haya, andũ a marauga nĩ Mbogo, guoko igũrũ. Asante sana. Twĩna mwanake witũ wa Rũrĩng'ũ ũgwĩtwo Deputy Speaker Karis the tall man, mũjumbe wa MCA wa Rũrĩng'ũ, nake tũmũcokie. Nĩguo twĩna mwanake wa kũrĩa Tetũ, eha ũyũ nĩ mwana mwanake ũyũ. Asante sana. Nũngĩ watigara atũ aicau. Aya, nĩ mwana mwanake, asante sana. Nĩ twaiguithanĩria. Kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Kĩama gitũ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tũgũthura UDA kuma Ruto na governor na senator na women rep na mũmbunge na ma MCA. Harambee! Wa mwisho, acha niulize swali. Huyu mtu ya kitendawili, ile shida iko Kenya, si yako na miaka 80? Si yako na miaka 80?
Baraza la mawaziri mkutano naanza saa 2 mpaka saa 11. Huyu mzee akitendawili akienda mkutano saa 2, ikifika saa 5 amelala ama hajalala? Amelala ama hajalala? Ya mwisho, huyu kitendawili si tunamjua? Si anajificha? Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, no mũhĩngĩcĩke maũndũ marĩa matũmire tũmũrege marĩ macenjia. Ndĩmũrie atĩrĩ, bunda rĩ, ona ĩngĩhakwo rangi wa mbũi mĩcore rĩ, thaa ciakinya kwania rĩ, ĩkwania kĩbu. Harambee!
Niko na ndugu yetu Musalia Mudavadi.
Haya, ya. Mimi nilikuwa nafikiri Azimio wanalao hapa, wanalao. Leo mimi nimejua kwamba tusidanganyane, Azimio hawana lao hapa, si namna hiyo? Jambo langu la mwisho, nyinyi ni watu wa Nyeri, weka mkono juu, weka mkono juu, tingiza, sema earthquake, earthquake, earthquake. Asante sana. Mimi naona saa imeisha, sitasema mengi, nasema tu Uhuru ni mtu mwerevu sana. Uhuru ni mtu mwerevu sana. Alitabiri kwamba akienda kustafu atastafu pamoja na kitendawili, na leo nimejionea kwamba Azimio hawana lao hapa. Kwa hivyo Uhuru amewawacha kwa taa, amesema kila mtu ajitetee. Si huyo ni mtu mwerevu? Sasa amemwacha kwa mataa, si watastafu pamoja? Asanteni sana, Kenya Kwanza.
Iweko mpaka ndani. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Tutapeleka chagua madharau, mutapeleka madharau nje. Nĩmũkũmainũkia, nĩmũkainũkia madharau. Andũ a Murang'a maugĩte nĩ marakenire Gachagua kũheo gĩtĩ kĩu. Nĩ mũrakenire? Nĩ mũrathura Gachagua mena Ruto? Thank you.
Haya, niko na mbunge wa Ruiru anaitwa Bwana Kang'ara.
Hamjambo watu wa Nyeri, hamjambo watu wa Nyeri. Kũrĩa Ruiru andũ 700,000 tũiga njamba ĩno ĩgwĩtwo Ruo. Twĩ hamwe, nyoniai na guoko twĩ hamwe kene. Asante.
Haya, niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Nyeri oye! Harambee! Harambee! Andũ a Nyeri nĩ mũtuĩte itua atĩ William Ruto nĩwe president witũ wa gatano na Rigathĩ Gachagua nĩwe DP ũrĩa ikaraga Karen. Nĩ mũtuĩte itua igana kwa igana. Tunawaeleza wale tunashindana nao, this time mkishindwa lazima muende nyumbani. Hakuna maandamano na hakuna kurusha mawe. Nĩtũiguithanĩria andũ aitũ, nĩ mũkũrũgama na njamba ici igana kwa igana. Tarekei nyone kura cia William Ruto, kura cia William Ruto. Asanteni sana.
Niko hapa na ndugu yetu JB Muturi, spika wetu wa bunge.
Harambee! Harambee! Mimi yangu ni mawili tu. Kwanza ni tujiulize kwa nini watu wako na chama na hakuna picha ya wenye wanasimama nayo. Wamezimia. Wamezimia. Kwa sababu unaweka picha na uweke ule ambaye mnasimama na yeye. Ama namna gani? Sasa kwa sababu masaa imeenda sana na tumesikia kutoka kwa wanenaji wengi kabisa. Si mnajua kazi yangu kule bungeni. Can I put the question? Eh? Tarehe 9 mwezi wa 8 kitendawili anaenda nyumbani. Will as many as that opinion say aye? Will as many as the contrary opinion say nay?
Basi
The ayes have it. Asante sana.
mnajua Kahiga gavana wetu,
Toka, toka, toka bwana, toka.
huyo Mathenge ama atoshi jameni? Wapi kura ya Mathenge nione watu wa Nyeri Town? Na MCAs wetu wote wanatosha. Kwa sababu ya masaa, mimi nataka niwashukuru sana watu wa Nyeri. Tuko na mama wetu, Mama Rahab Mukami. Anatosha Mukami ano anatoshi? Hebu nione mkono ya Mukami Rahab. Asante sana Mukami Mashinani. Tuko na dada yetu kutoka Pwani anaitwa Aisha Jumwa, na tuko na seneta wetu wa Matinga basi, na tuko na spika wetu hapa Kaguchia. Basi watu wa Nyeri, wacha niseme asante sana kwa kutukaribisha. Mjue tunawapenda. Jumwa, mnataka Jumwa aongee? Time sasa kimeumana time. Asante sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, and we love you. Tunawapenda sana. Thank you very much.